Unajua kuna ndoto na niko Arusha.
Ukiwa Arusha,
Naomba niwaambie kuna vitu, kuna maono na ndoto, ni vitu viwili tofauti. Maono ni hali halisi ambayo Roho Mtakatifu anakutaarifu kitu kinachokuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikiwa katika maono hayo, Roho Mtakatifu kwanza alitambulisha Prophet Dennis Makundi kama babangu wa kiroho nikiwa nyumbani.
ukiwa nyumbani, kwenye maono,
Siku zote alikuwa akiniambia wewe ni mwanangu wa kiroho.
kwenye maono
Kwenye physical ulikuwa ukiniambia.
physical, ndio, ndio,
Lakini mimi nikachukua jukumu la kwenda kwenye magoti kutafuta hili unalonieleza likoje.
kama ni sahihi au likoje.
Kwa hiyo katika maono nilijikuta wakati nikiombewa na Prophet TB Joshua. Baba yangu huyu alishanipaka mafuta zaidi ya mara mbili. Mara mbili. Sasa katika maono nilikutana na Prophet TB Joshua na yeye. Sasa aliyenipaka mafuta ya mara ya tatu ni Prophet TB Joshua. Na akanitambulisha hiki alichokiongea, akasema nakutambulisha kama nabii. Prophet TB Joshua akanitambulisha kwamba kwanza wewe ni nabii. Immediately ikatokea sura ya huyu. Na huyu Roho wa Mungu akawa anatamka, sasa akatumia kinywa chake akaniambia mimi ni baba yako wa kiroho. Akatamka yeye. Sasa baada ya siku tatu mbele kwenye maono tena nikaona huduma yake na huduma yangu. Yaani tuna hudumu lakini ana kanisa lake na kanisa langu. Lakini kanisa langu yeye anakuja kujua kinachoendelea kwenye kanisa langu ni nini. Yaani lazima aje afike ajue nini ninachofanya kwenye ile madhabahu.
Amen.
Lakini nilichokiona kwake ni kwamba ni huduma kubwa.
Amina.
Na ili umuone lazima uwe na appointment.
Amina. Amina.
Ndilo kanisa ambalo mimi Roho wa Mungu ananionyesha.
Amina.
Na nataka niwahakikishie kwangu mimi tokea mwezi wa pili mwaka jana, Mungu akinionyesha jambo ndivyo litakavyokuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ndio maana wakati anazungumza nilijihisi kutoa machozi ya furaha, kwa sababu ni kitu ambacho kiko confirmed na mbingu na kitakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante.
Muda wa kulialia umefika, eh?
Amina.
Umefika, yani umeisha. Kuna sehemu ambapo Mungu ananipeleka nitazikimbia baraka. Unajua kukimbia baraka?
Amen.
Unajua kuna wakati unafika sehemu unakimbia baraka. Baba yetu TB Joshua ambaye ni babu yenu anasemaga, yani waga anakimbiaga baraka.
Amina.
Zinakuja, Mungu akishasema ndio.
Hakuna kusema hapana.
Yaani unakimbia, zinakuja gari alafu mtu anapaka gari anamwambia baba, hata kama ukikimbia nimeliacha wapi? Nimeliacha madhabahuni, utakutana nalo. Alafu naanza kuangalia si nimpe nani hili? Ndicho kinachoenda kutokea sasa hivi.
Amen.
Amen.
Na ngoja nikwambie, Mungu akikupaka mafuta yakizidi, maana yake akupaki mafuta kwa ajili yako, anakupaka ile mafuta kwa ajili ambayo uko nao.
Amina.
Amen.
Kwa nikibarikiwa, wewe umebarikiwa. Mafuta yale yale ndio utakayotumia kwenda kwenye kufanya nini? Utagema katika jina la Yesu. Makofi na neema.
Amen.